For Ikolomani, please relax.
Walipoungana kupitisha rasimu ya katiba pasina kuifanyia marekebisho, ilitarajiwa kuwa wangetumia fursa hii kuelimisha umma, lakini badala yake wanasiasa bado wanachukua misimamo mikali, ikiwemo vitisho vya kuangusha rasimu ya katiba. Waziri wa Mazingira John Michuki amenukuliwa akitishia kutounga mkono rasimu ya katiba kwa kudai kuwa haijazingatia kikamilifu matakwa ya Wakenya, hususan waumini wa dini ya Kikristo.
Maoni ya hawa watu wengi ambao ni Wakristo singeingizwa, na kuna mambo ambayo haikuingizwa kulingana na kupendelea kwa majority ya watu. Mambo hayo hata mimi siwezi kuyaunga mkono.
Rais Mwai Kibaki kwa upande wake ametilia mkazo msimamo wake kwa kusema kuwa wakati huu lazima Mkenya achangamkie katiba mpya.
Mimi nimeshaamua, tumeshaamua hiyo, na basi nyinyi wenyewe mufikirie, muamue na muombe Mungu atusaidie, ndipo tupate nchi yenye sifa zaidi.
Mbunge wa Ikolomani Boni Khalwale naye amewataka Wakenya kujiepusha na wanaotaka kuwapotosha kwa kigezo cha mahakama za kadhi na uavyaji mimba.
If we don't speak loudly, wale ambao wanataka kutumia kura yako mshinde hiyo kitabu wanaweza kumfanya mkafikiri abortion iko ndani yake.
Huku kanisa Katoliki likitishia kutounga mkono rasimu, askofu wa Kianglikana Eliud Wabukala ametaka waumini kupewa fursa ya kuichambua rasimu kabla ya uongozi wa kanisa kutoa msimamo.
Tell me, yes, you're asking a very interesting question, that let it pass and then the amendment can be done later. Yeah. Can you think of a doctor who knows that the medicine is not right and then gives the patient and then tells you, you take this one and then we shall examine you later on? Does that really, does that work?
Wakati wa Kenya wanaongea juu ya katiba, wasiongee kwa hasira, lakini waongee kwa njia ya kuleta amani. Mtu akisema la, ajue ni kwa nini amesema la, na aishi na yale.
Waziri wa barabara Franklin Bett naye amesema kuwa wabunge kutoka jamii ya Wakalenjin wataandaa mkutano juma lijalo kujadili msimamo wao kuhusiana na rasimu ya katiba. Zubeida Koome, KTN Leo.